Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na tafakari ya wazo letu la wiki, ameutwaa udhaifu wetu, ameutwaa udhaifu wetu. Katika wazo hili tayari tumekwisha kutafakari siku ya Jumatatu na Jumanne, na leo tunapewa neema ya kuendelea na tafakari yetu. Tafakari ya siku ya leo itatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 8 hadi ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 14. Kabla sijakusomea aya hizo, ni kukumbushe tunaendelea na utaratibu wa kupokea sadaka yako kwa ajili ya kudurufu nakala za kitabu cha Mjane Neno na Muujiza, ambacho kwa mwaka jana tuliweza kuwafikia wajane wasiopungua 3,000 katika ugawaji wa vitabu hivyo, na vitabu hivi vinatolewa bure. Kwa hiyo nikusii na wewe kadri Mungu anavyokujalia. Nakala moja ambayo inamtosha mjane mmoja ni shilingi 1,600. Unaweza kubariki na kutunza maisha ya mjane mmoja kwa shilingi 1,600. Kitabu hiki kimekuwa ni kitabu cha baraka sana. Ninakumbuka siku si nyingi nimepokea ujumbe kutoka kwa mama mmoja mjane ambaye ni Mtanzania. Alisafiri kwenda na kitabu hicho katika nchi za wenzetu, nchi za mataifa mengine, na alipofika huko kitabu kile kimekuwa baraka kwenye fellowship. Wamekuwa wakikitumia kujifunza, kujijenga na kujiimarisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nakala moja inaweza kusaidia sio tu mjane mmoja, lakini kama hivyo kimekwenda katikati ya kundi, kimewafaa. Walikuwa wananiuliza namna ambavyo pengine atakapokuja na kurudi tena abebe nakala za kutosha kwa ajili ya wenzake. Tunatamani kuona jamii yote ya wajane wanaotuzunguka katika taifa letu na hata mataifa mengine, kadri Mungu anavyotupa neema, wanaponywa, wanakuwa ni watu wenye maisha yenye nguvu, ili neema izidi kwao. Kwa hiyo kadri Mungu anavyokusukuma ndani yako, basi unaweza kutuambia ili tukutumie utaratibu wa kutuma sadaka. Kuna akaunti maalum, na tunaendelea na zoezi hili mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili, kwa sababu kwenye ratiba zetu matukio ya huduma kwa wajane tumeyapanga kuanza nayo mwezi wa tatu. Kwa hiyo neema ya Mungu ikutunze, na kadri utakavyowiwa basi utanijulisha. Kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8, sura ile ya 4, tutaanza kusoma kuanzia aya ya 8 na ninakusomea kama ifuatavyo. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilolifanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako kwa kuwa ni mwema na fadhili zako za dumu milele. Upendo wako umekuwa mwingi kwetu, kila kunapokucha umetulisha kwa neno lako ili tupate kujengwa na kuimarishwa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatenga muda kusikiliza masomo haya. Naomba e Bwana, baraka yako ikajae ndani yake, ukamfunikie uweza na nguvu, ili apate kufanikiwa katika maisha yake. Hali zozote zilizo dhaifu kazitwae na kumfanya kuwa mtu hodari, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea habari hiyo ya Petro na walipokuwa na Yohana, unaona mambo ambayo yametendeka. Walimponya yule kipofu aliyekuwa kiwete aliyekuwa kwenye mlango wa hekalu, na baada ya hapo ghasia zikatokea kwa sababu watu walikuwa wanashangaa na wakuu wakataka kuwakamata Petro, wakawaleta barazani, na ni baraza lile lile ambalo lilimhukumu Yesu, ni baraza lile lile ambalo Petro huyu huyu Alisimama kusema mimi si mmoja wao. Lakini nataka uone namna ambavyo Roho Mtakatifu ameufinyanga udhaifu wa Petro. Cha kwanza tunaambiwa basi walipowaona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio, kuna vitu hawakuwa navyo, angalia udhaifu wao, hawana elimu wala hawana maarifa, lakini hoja walizozileta zimekuwa na nguvu mbele ya baraza la watu wenye elimu, waliokuwa wamesoma na kushiba elimu, watu waliopewa mamlaka ya kutunza taifa, watu walioaminiwa kulitunza taifa. Udhaifu wa Petro na Yohana ulitwaliwa na Roho Mtakatifu. Hali wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu, hawakuonekana tena kama hawana elimu, hawakuonekana tena kama hawana maarifa, kwa sababu hoja walizozipanga zilikuwa hazijibiki na wenye elimu. Uwezo wao Mungu aliufanya kuwa imara na hodari sana. Na wewe unapita kwenye vipindi vya maisha ambavyo unajiona kama huna kitu, unajiona huna elimu, unajiona huna maarifa, lakini yupo Mungu anayetwaa udhaifu wetu, anayeweza kutufanya kuwa hodari katika hali tulizo nazo, tukawa tofauti kabisa na vile ambavyo watu wangetusema, watu wangefikiri kwamba sisi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu mpendwa, mwamini Mungu, mpokee Roho Mtakatifu moyoni mwako, anaweza kukubadilisha kabisa maisha yako yakawa ya tofauti. Hebu mfikirie Petro, ni huyu huyu ambaye aliulizwa mara tatu akasema simjui mtu huyu wala siko pamoja naye. Alikuwa akikana kwa sababu ya woga, hakuweza kuitetea imani yake. Lakini leo Roho Mtakatifu yuko ndani yake, ameutwaa udhaifu wake, anaweza kusimama mbele ya baraza lile lile ambalo kwanza aliogopa kusema. Leo hii anasimama akisema ya kwamba katika yote mliomtendea yule, jina lake ndio limemsimamisha kiwete huyu, na hakuna jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa kwao isipokuwa jina la Yesu. Kwa sababu ya kujenga hoja nzito, kwa sababu ya kujieleza kwa ujasiri na nguvu iliyokuwa ndani yake ambayo kwanza haikuwepo, ule udhaifu wake umetwaliwa, amepewa ujasiri ndani, ndipo ambapo baraza linashangaa, wanasema hawa si watu ambao hawana elimu, mbona hawana maarifa? Inakuwaje watu kama hawa wanaweza kufanya mambo makubwa namna hii? Na wewe ukimwamini Bwana, ukimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, utashangaa kuona maisha yako yanabadilika. Utashangaa kuona watu wanasema hata wewe umeweza kufanikisha hili. Kama ambavyo walimstaajabia Petro na Yohana, wanaweza kukustaajabia na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya mambo ya uhodari. Hautatembea tena katika hali ya udhaifu wako, lakini utakuwa ni mtu hodari na mwenye nguvu. Nami ninakuombea neema ya Mungu. Pokee Yesu moyoni mwako, ufungue moyo wako uwe wazi, mpokee Kristo, mwamini yeye. Roho Mtakatifu mruhusu akae ndani ya moyo wako, atakufanya kuwa mpya, hautabaki vile ulivyo. Watu watastaajabu mambo ambayo utayafanya. Watu watastaajabu matendo yatakayotoka katika mikono yako. Watastaajabu hoja zitakazotoka kwenye kinywa chako, kwa sababu Mungu ameutwaa udhaifu wako. Ninakuombea neema na baraka. Tukutane tena kesho. Barikiwe.